Mwezi wa Kwaresma ni kipindi kizuri cha kutafakari mateso ya Yesu, upendo wa Yesu, damu ya Yesu, jinsi Bwana alivyoweza kujitoa kwa ajili yetu.
Kanisa la Mlima wa Moto kwa ushirikiano na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare wanakuletea kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja.
Muujiza ni bayana ya mambo unatarajia yatakuja kwa jina la Yesu. Ukitoka hapo utapata kwa jina la Yesu. Pokea pesa zako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kiuchumi kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Shangilia, shangilia.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na pingu ulizofungwa. Je, umefungwa na pingu za mapepo ama pingu za magonjwa? Huu ni wakati wako wa kufunguliwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, shuka Roho Mtakatifu, shuka Mungu wa mbinguni.
Na hii ni nusu saa ya faraja na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare. Na sasa moja kwa moja katika kipindi cha Sifa.
Wakiingia hekaluni,
Aliomba apewe sadaka. Mtu huyo alipowaona Petro na Yohana
wakiingia hekaluni,
aliomba apewe sadaka.
Petro akamkazia macho, akamwambia tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu. Petro akamkazia macho, akamwambia tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu, lakini Petro akamwambia sisi
Hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho.
ila kile
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende.
ewe kiwete, simama, hatuna fedha
Hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho.
dhahabu, Baba
Na hii ni habari njema ya wokovu. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God kwa mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare wiki hii wanakuletea ibada nzuri za uponyaji na matendo makuu kwa wiki nzima. Jumatatu ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninang'oa roho ya uharibifu.
Jumatano ni ibada ya uponyaji na maombezi.
Wafariji walioumizwa, wafariji waliovunjwa miguu, waliopigwa mapembe, Mungu wafariji. Mungu, katika jina la Yesu, kutana na haja zao, kutana na shida zao.
Na Ijumaa ni katika mkesha mkubwa wa maombezi ya kufutiwa madeni. Je, wewe upo kwenye kifungo cha madeni? Fika katika ibada za Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B na Mungu atatenda muujiza wako. Wengi wameuona mkono wa Mungu na sasa wanaimba Ebeneza.
Mimi mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Hudhuria bila kukosa na Mungu atatenda jambo jipya. Usikose Jumapili hii. Njoo nawe upokee baraka zako, baraka za uingiapo na utokapo, baraka za kazi, baraka katika ndoa yako, na Mungu atatenda jambo jipya kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare.
Mpendwa, napenda kukukaribisha rasmi mahali hapa. Ni mlima wa moto usiozimika, mahali ambapo hakika mtu akifika magonjwa yote yanaunguzwa na moto wa Mungu. Mlima wa mabadiliko ni hapa. Wazazi wameshindwa kukubadilisha, wengine wamefungwa jela, wameshindwa kubadilika, lakini utakapokuja mlima wa moto usiozimika, hakika utaona mabadiliko, utaona mabadiliko, utaona mpenyo, utaona hakika Mungu anafungua milango mbele yako, mambo yako yanakunyoka.
Njoo wewe uliyekawia kupata mtoto. Njoo wewe unayetafuta kazi bila mafanikio. Njoo wewe uliyekawia kuolewa. Njoo wewe usiyepandishwa cheo. Njoo wewe mwenye magonjwa sugu, ili kupitia maombi ya watumishi wa Mungu upate kufunguliwa na kupona kwa jina la Yesu Kristo. Usikose ibada Jumapili hii, itaanza saa 3 kamili. Kutakuwa na kwaya tofauti tofauti kuhudumia katika ibada hii maalum kwako. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwingine.
Huu ni mwezi wa Kwaresma, ni kipindi kizuri cha kutafakari mateso ya Yesu, upendo wa Yesu, damu ya Yesu, jinsi Bwana alivyoweza kujitoa kwa ajili yetu.
Leo kwa ufupi tusikilize ujumbe muhimu wa Pasaka kutoka kwa wachungaji tofauti tofauti wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Huyu hapa mpako mafuta wa Bwana, mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Moto, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare akimkaribisha mchungaji Kristo Kyando na wengineo.
Huu ni mwezi wa 4. Tumesema mwezi wa 4 ni mwezi wa toba. Ni lazima kutubu Jumatano na Ijumaa, kufunga na kuomba mpaka mwezi mzima. Lengo letu ni kwamba Bwana aweze kufufuka pamoja nasi. Bwana afufue vilivyokufa katika maisha yetu. Namkaribisha mchungaji Kyando akusalimu na neno fupi la wakati huu wa Kwaresma, alafu atafuata mchungaji Nanyaro na mwisho atakuja mchungaji Noah Lukumai.
Amen, amen. Mpigie Yesu Kristo makofi kwa ajili ya mama. Haleluya. Libarikiwe jina la Bwana. Hey. Nimesema libarikiwe jina la Bwana. Amen. Kwa hiyo kwa maana hiyo inua mkono wako mmoja alafu na wa pili ikiwa juu upige yale makofi ya Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, na hii ni siku njema, siku ambayo Bwana ameifanya, na huu ni mwezi ambao tunaisubiri Pasaka kwa hamu kabisa. Naomba niseme hivi, kihistoria Pasaka wana wa Israeli walikuwa wameambiwa, ilikuwa ni mwezi wa 4 wakati ule, wakaambiwa hivi siku ya 10, chukueni mnyama kondoo kwa kila kaya. Kama kaya ni wachache, basi mtajichanganya, mtajiunga kaya moja au mbili hivi, alafu mtamchinja. Mtakapomchinja, ile damu yake mtaipaka kwenye vizingiti vya milango juu na vizingiti vya pembeni, kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kuwakomboa wana wa Israeli kwa wakati ule. Sikiliza mteule wa Bwana, katika Pasaka maana yake ni mwanzo wa maisha mapya. Maana Yesu Kristo anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Ni wangapi wapo ndani ya Yesu Kristo mahali hapa? Kwa sababu uko ndani ya Yesu Kristo, nataka nikutangazie ya kale yamepita, hayo mambo mengine yote ni mapya. Ninataka nikwambie birthday iliyokuwa unasherehekea ni nyingine, maana Yesu Kristo ameanza birthday nyingine tangu ulipookoka. Nataka nikwambie Yesu amekufutia dhambi zote, hata kama ulikuwa muuaji wa kupindukia, Yesu Kristo amefuta dhambi zote. Hata kama ulikuwa na dhambi ambayo tukiitamka saizi kila mtu atafunga macho alafu ainame chini, alafu waogope kukusalimia, lakini ninataka nikwambie Yesu Kristo ametusamehe, Yesu Kristo ametukomboa, na ndiyo Pasaka yetu. Kwenye Pasaka tumesamehewa, kwenye Pasaka tumefutiwa dhambi, kwenye Pasaka hatuna hatia tena, kwenye Pasaka tutatembea maisha mapya, kwenye Pasaka tunaanza upya. Yamkini ulikuwa umeshindwa, lakini Pasaka tunaanza tena. Watu waliookoka huwa washindwe, maana waliookoka kila siku ni mpya asubuhi. Kwa hiyo kama ulishindwa jana, leo naanza upya. Kama ulishindwa juzi, leo naanza upya. Kama mambo yalikutatia mwezi uliopita, tunaanza upya. Hatujawahi kushindwa, sisi ndio washindi wa agano hili. Pigie Yesu Kristo makofi, sema Yesu anaweza.
Huu ni mwezi wa Kwaresma, ni kipindi kizuri cha kutafakari mateso ya Yesu, upendo wa Yesu, damu ya Yesu, jinsi Bwana alivyoweza kujitoa kwa ajili yetu.
Kwa hiyo tunaambia kwamba kwa sasa kwa ajili ya kifo cha Yesu Kristo na kufufuka Yesu Kristo miaka 2000 na zaidi iliyopita, leo hakuna tena adhabu ya hukumu juu yako. Ile